Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mjane naye Mona akiwa ameonyesha huzuni kabisa, masikitiko. Lakini kwa hiyo kifo hiki ni cha taifa kwa ujumla, wote wameguswa.
Ni kweli, ni kweli, lakini hii ndege ambayo itachukua huu mwili Gangana, Tanzania Air Force, Tanzania Air Force, ndege ya jeshi, helikopta kubwa kabisa, ambapo makamanda hawa wa jeshi la wananchi wa Tanzania wanajiandaa kama toka siku ya kwanza walivyofanya. Sasa hivi wanajiandaa kwa ajili ya kutoa mwili na kuweka katika ndege hii. Kwa kweli ukakamavu wao, nidhamu ya hali ya juu inafanya ili tukio lizidi kuleta simanzi Gangana.
Ni kweli kabisa Christian Chokonegela. Bado tukiwa tumesindikizwa na viongozi wa juu kabisa wa vyombo vya usalama na ulinzi na usalama, wakihakikisha kwamba mwili huu unasafirishwa kwa usalama hata wakati wa kupakiza ama kushusha, kutoa hospitali kupeleka uwanja wa Uhuru, kutoa kule uwanja wa Uhuru kupeleka nyumbani, kutoa nyumbani, kila sehemu unaona taratibu zile zikifuatwa za kijeshi. Mwendo unakuwa ni wa heshima, likibebwa kwa utaratibu, yani pasitokee pengine madhara yoyote yale. Gari hiyo ikionyesha hapo ina nembo ya rais, na ndiyo ambayo ilikuwa imebeba tangu kwa siku ya kwanza mpaka leo hii unagwa rasmi kitaifa hapo katika jiji la Dar es Salaam, lakini sasa wanaenda kuungana na wenzetu huko waliopo Mtwara kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine na mwili huu ambapo utazikwa hapo kesho.
Naam, kwa sasa hivi huko kumetulia, upepo unavuma kwa kasi kubwa sana, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, kwa sababu eneo hili ni wazi, kama unavyojua sehemu ya uwanja wa ndege ni wazi, na kama
Enzi zake za rais, cheo hicho moja kwa moja kinamhusu. Ndio maana sasa hii wanakabidhiwa jeshi, na kama kawaida taratibu zile za kiongozi mkuu anapofariki hususan wa nchi, mizinga isiyopungua 21 itaweza kupigwa kwa ajili ya kutoa heshima hiyo. Sasa tukio hilo tutaweza kushuhudia hapo kesho kwa Masasi mkoani Mtwara.
Naam, mtazamaji na msikilizaji, hii ndege unayosikia sio ile ambayo tunaizungumzia, sio ile ambayo itakaobeba mwili yenyewe bado. Hii ni ndege iliyopo hapa uwanjani ikiwa nayo katika shughuli zingine, lakini kwa sasa hivi, msikilizaji na mtazamaji, unaona kwamba makamanda wengine wameingia kwenye hii ndege Tanzania Air Force, na mwili ndio umebebwa na wale makamanda wengine. Taratibu kabisa wanasogea katika eneo la ndege, mlangoni kwa ndege, ili basi kuweka mwili huo katika ndege hii ya kijeshi. Heshima kubwa sana, mwili ndio huo unawekwa katika ndege hii, ndege kubwa, huwezi ukaifananisha na zile tunasema helikopta za kawaida.
Ni helikopta ya kijeshi.
Tanzania Air Force ya kijeshi, katika zile rank za kijeshi watasema madaraja, hii ni kubwa, na ndio maana ikapewa dhamana ya kubeba huu mwili kwa heshima kubwa ya mpendwa wetu Benjamin William Mkapa.
Hata rangi zilizonakshiwa kwenye helikopta hii naiona ni ya kijeshi. Tayari umeshaingizwa kwenye ndege hii, ikiwa sasa tunasubiri taratibu nyingine kwa ajili ya ndege ya helikopta hiyo kuanza safari kwenda Masasi mkoani Mtwara.
Jasiri, mahiri, Mkapa umetuacha si bila fahamu, Kumbe ni yako zamu, angalau ungetwambia unaondoka, tukakuaga. Wetu wa dhati, tama zetu zimetukwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa Tanzania. Safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye.
Katika swala zima la usuluhishi katika migogoro mbalimbali ambayo imekuwa ikijitokeza, na tunakumbuka kwamba huu ni upendo wa ajabu, ni upendo wa hali ya juu.
Mkapa safi salama, salimu.
Ratiba ya leo ilianza kwa kuaga katika kanisa misa maalum.